Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumetea tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ujumbe kwake Baba Levo umeweza kupokelewa vikali sana na H Baba na kuja kutoa siri nyingine kabisa kwamba Baba Levo akatuambia kwamba Harmonize pesa ambazo aliweza kuinvest kwake ANJELLA haifiki hata milioni 1, ni kama 800,000 tu. Haifiki hata milioni 1, ni kama 800,000. Sasa H Baba ambaye ni mtu ambaye tunafahamu alikuwa pale Konde Gang, ANJELLA amesainiwa pale, H Baba akiwepo. Kwa hiyo ameamua kutoa siri na kusema kwamba jamani, sio hata 800,000, hiyo 800,000 unaoisema wewe haifiki. Yani yeye ndo anajua kila kitu na taarifa zote za Konde Gang kwa sababu alikuwepo kipindi ANJELLA anaingia Konde Gang alikuwepo H Baba. Kwa hiyo yeye ndo anafahamu siri zote kuliko hata huyu Baba Levo ambayo siri zake kaileta leo na kusema kwamba ANJELLA leo amemfanyia mahojiano na amekuja amemwambia ukweli wote, na Baba Levo akapiga hesabu pesa ambazo Harmonize alikuwa ameinvest pale kwake ANJELLA ni 800,000 tu, lakini H Baba akaja akamkosoa Baba Levo na kumwambia hata hiyo 800,000 haifiki, hata hiyo 800,000 haifiki. Kwa hiyo hawa machawa wameshaamua kumshambulia Harmonize mpaka kieleweke. Sijui ni nini, wao ndo watajuana. Sisi kazi yetu ni kusogezea taarifa ambayo inakuwa inaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Baba Levo alikuja tu kuposti na kusema kwamba nimepiga hesabu pesa ambazo aliwekeza Kilandage kwa ANJELLA ni 800,000 tu. Nimepiga hesabu pesa ambazo aliwekeza huyu Harmonize kwenda kwa ANJELLA ni 800,000 tu. Na akasema kwamba nimemhoji leo ANJELLA kafunguka kila kitu. Nimemhoji leo ANJELLA kafunguka kila kitu. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo Baba Levo, H Baba akajitokeza hapa kwa Baba Levo na kumwambia ukweli wote kwa sababu yeye alikuwa pale Konde Gang. Akamwambia kwamba hata hiyo unayoisema hiyo pesa mzee haifiki, kwa sababu mimi nilikuwa pale, mimi najua kila kitu. Yaani hakuna cha kunificha. Mimi nilikuwa pale Konde Gang, najua kila kitu ambacho kinaendelea na kilichofanyika. H Baba yeye amekuja akamwambia kwamba hata hiyo 800,000 akazidisha, najua kila kitu kuhusu ANJELLA, nitafute nikupe za ndani. Baba Levo, mambo ni moto. Yaani hata hiyo 800,000 ambayo unaiongelea wewe umeizidisha sana, nitafute mimi nikupe za ndani kabisa, kwa sababu unajua kila kitu. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa kaja akacheka sana, wasema kama nyo utaishia kuwa kunguni tu, jeshi ni kiboko, ndo maana hawatoki midomoni, kila siku mnamuongelea. Yaani kifupi ni kwamba hamtoweza kushinda vita yenu. Huyu ni mwanaume mmoja, lakini leko lebo nzima na machawa wote mnamwandama mtu mmoja. Kifupi ni kwamba mtateseka mpaka mwisho. Mzee baba hamwezi mkumfelisha kirahisi kama mnavyofikiria nyie, hamwezi kumwangusha kirahisi kama mnavyofikiria nyie. Masikomeji baba umetamani umemisi wowola jamani. Wasa kwamba na kweli H Baba umeamua kuwa mbea kabisa. Wakati ulikuwa ni msanii mzuri, ulikuwa unaimba na ulikuwa kipenzi cha Harmonize. Leo hii umegeuka kabisa, umekuwa chawa. Tukiachana na H Baba, hebu muongelee kwanza Mwijaku, mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamtetea Harmonize kwa kila kitu, alikuwa ni mtu ambaye anampambania kwa kila kitu. Leo hii na yeye pia ameshakuwa mzee wa kazi kazi. Mwasi kwamba H Baba makweli umeamua aisee. Anasema kaka H Baba, H Dangote msamee bana, ndugu yako huyo ujue, ni ndugu yako huyo ujue. Unasema jitu zima ovyo, hauna akili wewe, upo upo tu haujitambui. Mwasi kwamba mnaweweseka mabwege nyie, mnaweweseka sana na huyu mzee baba, lakini ndo hivyo kashawazidi kila kitu, hata mfanye nini anawazidi kila kitu. Unasema kwamba ndo maana mkeo alikukimbia wewe H Baba, kwa sababu upo kama mwanamke tu, mbea mbea tu. Sasa unamwambia Mwijaku aje kwako ili iweje? Unasema kwamba ndo maana mkeo, okay, narudia. Unasema kwamba wewe umeoa lakini au wewe umeoa lakini au kelele za bure tu, bado unaishi kwa wazazi wako. Inaonekana kabisa haujielewi. Utamwongeleaje mwanaume mwenzako kwa mabaya na unafaidika nini hasa? Kisa tu kwa kunyima pesa ya kodi. H Baba unasema kwamba ulikuwepo wapi wewe mlala.
Unayelala kwenye mabaa na bia za bure, acha ujinga H Baba, unajifanya kuyajua maisha ya watu wakati ya kwenu yanawashinda. Yaani kwa kweli sijai kuona wanaume wa design hii. Wanasema kwamba wewe njoo tu ni bwege tena fara sana baba, H Baba, sijui kama kwenye wanaume upo, na tamani sana nikutane na wewe nikupe kibano. Watu mashabiki wana hasira, wanakwambia natamani nikutane na wewe nikupe kibano, kwa sababu unachokiongea kila siku kinanikela, kinanichafua roho, kinanifanya nionekane Basi kama H Baba bro, na wewe mtengeneze msanii wako ajulikane, wewe mwenyewe umshukuru Harmonize kaliweza kukurudisha kwa sababu ulikuwa umeshapotea, ulikuwa uko Mabatini kwenu Mwanza, leo hii kakurudisha mjini, unajifanya kumsaliti. Ama kweli adui wako ni rafiki yako wa karibu. Basi kwamba wewe naye nenda kalale H Baba, acha ujinga, wewe ni mpuzi, mjinga kabisa. Yaani mimi nawachukia machawa kama nini, yaani hamjai kuwa na akili timamu, hamjielewi. Wanasema kwamba da aisee, Harmonize mwaka huu kwake ni mbaya sana, na bado siku ngapi jamani mwaka uishe, labda atapumzika mwakani, maana toka imekuwa Januari amekuwa ni mtu ambaye anatukanwa na kusimangwa na watu kila kukicha, lakini ndo hivyo, wanatamani apotee, lakini hawezi akapotea, na Mungu anazidi kumuinua siku zote. Maadui wakikuombea mabaya, basi ndo Mwenyezi Mungu anakuinua hapo hapo katikati yao. Unasema wewe si ulikuwa Dubai, mbona umeanza majungu? BABALEVO huyu anasema kwamba wewe ni fala tu, sasa inakuhusu nini? Kila mtu na maisha yake, mwacheni aishi maisha yake, nyie hayawahusu. Wanasema kwamba da, nchi ngumu sana aisee. Hatimaye sasa hivi mmekuwa ni watu ambao mnatukana tukana tu ovyo, mnamtukana mwamba. Sasa kwamba yani nyie WCB huaga ni matahila, sijui yani huyu Konde Boy yuko mwenyewe tu anawanyima usingizi, mbona kama mnakuwa mafara sana, wajinga nyie. Basi kwamba BABALEVO mchukue na wewe sasa ukamsaini awe msanii wako, na bado Harmonize amekuzidi hela na wewe unaweza endesha maisha yako bila kubebwa. Harmonize anafanya kila kitu cha kwake pasipo kumtegemea mtu yeyote. Wasema acha tabia za kishoga, Harmonize sio umri wako, bado ni mtoto mdogo sana, lakini kucha kutwa mnamtukana kijana wa watu, kwani kawakosea nini? Hemu acheni mambo ya kijinga, acheni kabisa hizo mambo. Wasema kwamba wewe ni aise, watu wanatukana kwa hasira sana jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako chini sisi tutapita, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati.